Taifa hili halina upinzani. Naomba mlisikie. Tanzania haina chama cha upinzani. Tanzania ina watoa taarifa waliojikusanya katika jina la vyama. CCM oye! Ukimwona Tundu Lissu anaongea, sio chama, ni mtu tu anatoa taarifa. Na wakati mwingine taarifa anayoweza kuitoa inawezekana kabisa ikawa imetoka kwenye chanzo ambacho sio cha ukweli au sio cha uhakika, lakini kwa sababu ni mtoa taarifa, kazi ya chama chetu ni kuzisikiliza zile taarifa zao, na baada ya kushughulika na mtoa taarifa tunashughulika na aliyesababisha hizo taarifa kutoka. Naomba niseme tena ili uweze kuelewa. Kwa mfano, anaweza akasimama kiongozi yoyote wa chama cha kutoa taarifa akatoa taarifa ya kwamba umeme umekatika. Jukumu letu kama chama ni kushughulika na anayekata umeme kwa wananchi wetu. Huyu watu wamekuwa na dhana wakifikiri CCM inabebwa na polisi. Naomba kuwaomba polisi, tuachieni mikutano ya hadhara, tuachieni hawa wanaojiita chama cha watu wa taarifa, msihangaike nao. Kama ni vibali wapeni, kama ni ulinzi wapeni. Safu ya Dr. Samia imekamilika. Ameendelea kutoa elimu bure, ameendelea kujenga barabara, ameendelea kuboresha huduma ya afya, ameendelea kuongeza ndege, ameendelea kuthamini na kulinda utu wa Mtanzania. Hatuna sababu ya kuwategemea polisi. Hatuna sababu ya kuwahisi polisi ndio msaada wa Chama cha Mapinduzi. Hoja tunazo. Kwa IGP Wambura, wapeni vibali, wakitaka mikutano wapeni. Kote tuna uwezo wa kwenda na majibu tunayo. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Na mtazamaji wa Wasafi TV, huu ni msafara wa katibu wa NEC uenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Paul Makonda ambao unawasili sasa katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM. Ni umati ambao umesheheni, ni umati ambao kuna watu wengi kweli kweli, ni nderemo pamoja na vifijo hapa katika ofisi hizi za Chama cha Mapinduzi CCM.
Mungu oye! Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kusikiliza kwa kuwa sikio la serikali na kusema kwa kuwa sauti ya wananchi. Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kutuma salamu kwa mawaziri wote Kwa wakuu wa mikoa akiwakilisha huyu hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa watendaji wote, ya kwamba pale patakapobainika hamjafanya kazi yenu kikamilifu, chama hakitasita kuchukua hatua. Bahati nzuri tunafahamiana. Sitakuwa tayari kuwa msemaji wa chama ambacho kimepewa dhamana na wananchi na wanaomsaidia mheshimiwa mwenyekiti wanashindwa kutekeleza, nisimame hadharani kusema uongo. Hapana. Kila kiongozi wa serikali atabeba msalaba wake mwenyewe. Sijahifadhiwa miaka 3 na miezi 3 kusema uongo. Sijateuliwa na Chama cha Mapinduzi kusema uongo. Na katika kiapo chetu kiko wazi, fitina, uongo, uzushi si sehemu ya CCM. La pili, haki huinua taifa. Chama kimepewa dhamana na wananchi na chama kikaamini kwa kuunda serikali. Ni hakika kiongozi yoyote atakayebainika na chama kikajiridhisha naye mambo, Mheshimiwa Gavu, najua tumesimamisha hapa kwa kuheshimu ibada. Inajulikana kabisa huwezi kumwona muumini anaingia msikitini na viatu. Kiongozi yoyote atakayetembea, chama kitachukua hatua bila kusubiri, kwa sababu ni wajibu wetu kukilinda, kukitetea na kukipigania.